Karibu ndugu mtazamaji wa Didas TV. Mimi ni Bijou Machozi na nyuma ya kamera ni Wilson. Hapa tumetembelea mkuu kiongozi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ambaye atajitambulisha. Jambo kiongozi.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha watu wajue wewe ni nani kiukweli, unaitwa nani na una kazi gani?
Mimi ni Waiseelelwa Neno wa Pili. Mimi ndio kiongozi mkuu wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Anasema yeye ni kiongozi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Kiongozi, wewe ni msimamizi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Kuna uvumi ambao unatawanyika mitaani kusema kwamba unakarabati barabara na pesa za kutoka serikalini. Unaweza kuambia watazamaji kitu gani kuhusiana na swala hilo?
Ni uongo mtupu wa sisi Wakongomani, kila mtu anachuluza mahabari kulingana na gisi anavyoona, pasipo hata kutembelea mtu kumuuliza namna gani unatembeza makazi. Mimi sijawahi kupewa hata senti moja na mtu fulani au serikali, hapana.
Sasa hizo barabara unakarabati kivipi? Unakarabati na nguvu zako au unatoa hela wapi za kukarabati barabara? Hususan tena unagusia barabara nambari 5 ya taifa.
Na kizani barabara namba 5 ya taifa inakarabatiwa sehemu zote na watu tofauti kulingana na gisi barabara yenyewe inaharibika. Kwa moyo mkunjufu wa kila umoja wetu, hatengenezi barabara, anakarabati. Shimo linapokuwa sehemu fulani, mtu anaenda na uchafu fulani wa majiwe sawa vile wa madeshe laterite, wa moyo mkunjufu anakarabati. Serikali yenyewe ndio ina wajibu wa kutengeneza, wa kujenga barabara. Kukarabati sio kujenga. Na barabara yenyewe namba 5 iko musehemu yetu ya jiji letu la Baraka. Sasa haitawezekana tuachie ile barabara iharibike mujiji letu, ile sehemu yetu ya jiji yetu ya Baraka njoo yenye sisi tunakarabati. Na wakati serikali inapopenda tukarabati yote, kama ile wajibu itakuwa, zile nguvu tunazo, tunaweza tukaifanya ile kazi.
Nimeona sehemu nyingi ambazo watu wanagusia kama vile pembezoni mwa kanisa Katoliki ya hapa Baraka, na kuna sehemu nyingine ambazo mmeshawahi kukarabati. Yawezekana ni hali ya kuvutia watu waingie katika kanisa lako, au una mtazamo gani haswa?
Mtazamo wangu sio wa kuvutia watu waingie katika kanisa langu. Mtazamo wangu ni kuhimiza watu wawe katika nia ya maendeleo, sababu watu wasiachilie mtu mmoja sawa vile rais au gouvernement central ya Bakongomani au gouvernement provincial. Hapana. Mtazamo wa kutengeneza sehemu fulani inahitajika sisi wote tuwe na ile moyo ya kusaidiana.
Kwani wewe unasaidia serikali kutengeneza?
Mimi ninasaidia sehemu yetu yenye inaharibika ili itengemane.
Kwa nini usiambie watu wengine wakusaidie na wewe? Kwa sababu hapo tunaona watu wanaona tu ni nguo za rangi ya kijani. Kwa nini usiambie watu wengine au dini zingine zikusaidie?
Kila sehemu ambao tunatumika na watu wote. Na wale wote wakati wanaponiona tuko mkazi sisi wote, hata wenyewe wananiletea maji ya kunywa, wanakuja nipa na tunatengeneza nao. Maana sio mambo ya ubaguzi.
Ndugu mtazamaji wa Didas TV, tuko na kiongozi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ambaye anaendelea kukarabati mji wa Baraka. Hata hivyo anagusia barabara nambari 5 ambayo ni barabara ya taifa. Yeye anasema hawezi kuona sehemu inaharibika na apite bila kufanya kitu chochote, kwake ni kitu cha hila. Hebu kiongozi, tumeona hapa kuna ujenzi mwingine. Huu ujenzi nao pia utasema ni nguvu zako au ni unafanya kitu gani ili uanzishe ujenzi huu?
Hapa kuna ujenzi wa vice gouverneur Jean-Jacques Elakano, ana sehemu ambao alinunua na yeye anapendelea nimsimamie zile kazi, lakini bado hajawahi kumalizia kuyaongea au kwa vikaratasi. Ndio vyenye ambao mimi nasubiria kama ananipa nimsimamie, lakini Yeye njo mwenye kazi.
Hivi kwa sasa hivi wakikupatia zile kazi na serikali za kuendelea kukarabati barabara za mitaa, za kata na barabara nambari 5, uko tayari kuchukua kazi hiyo? Na ukichukua kazi hiyo, jamii itakukamata namna gani wewe kama vile msimamizi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe?
Cha kwanza, serikali inapatia makanisa vikaratasi ili kanisa ijumuike kusaidiana na serikali, ili mapersonalite juridique zenye serikali inapatiaka kanisa ni juu adepte za makanisa zijiadapte kutumika pamoja na serikali, zisaidie serikali zingine sehemu tofauti tofauti. Mimi kila mara niko nalia kilio changu, serikali kuu yetu ya Kongo ingenipa wazifa wa kukarabati maintenance ya RN5. Mimi nina wafuasi kuanzia Makobola, nina uwezo wa kutuma watu leo ndani ya barabara kuanzia Makobola mwanzo wa teritwari ya Fizi au mwanzo wa teritwari ya Uvira mpaka mwisho wa teritwari ya Fizi. Nina wajibu nikituma watu tutengeneze siku fulani RN5, ili uwezekano ipo, lakini siwezi nikaweke watu kwenye kazi na hakuna angalau fulani na hakuna vifaa vya kutuma mimi zile shimo ambao ziko ndani nizizibe, njo kipengamizi ambao kiko.
Labda niulize swali lingine. Hapo mbeleni kabisa mlikuwa mkifanya kazi hizo za kukarabati barabara au ni muda huu ambao sasa unahitaji madaraka wewe, serikali ikupatie madaraka ili uendelee kukarabati barabara?
Tukiingia kwenye province ya Sud Kivu, cooperative Emo Baraka inajulikana na tulishawahi kutumika na inje sawa vile ba partenaire ya Novibe kutoka Holande na wengine na wengine, na haikuanza leo. Nikitaja mabarabara ambao sisi tuishaka jenga hapa kwetu Fizi, haina budi kwanza mimi kuzitaja au watu wenye kuongoza.
Labda unaweza toa mfano wa barabara au kitu gani ambacho EMO ishawahi kufanya?
Mfano tulitumika barabara ya kuanzia Sebele mpaka Kazimia, tulitumika na PNUD. PNUD inajua ile yenye mimi naongea. Mujuma mbili tulifikisha barabara mpaka Kazimia. Tulishawahi kutumika barabara kutoka Mukatanga. Katanga ni hapa kwetu mujiji la Baraka, kutoka Katanga kufika Mukera na vilalo tukajenga sawa vile kilalo cha mtu Mtambara, kilalo cha Mukera na kadhalika, tukaifikisha ile barabara kwenye Mukera. Tulitumika hapa kwetu na GTZ barabara ya kutoka Maricha kuenda Lwende kuenda Kafulo tena kutokezea Katanga tulitumika, manake tuishajenga mabilalo tofauti tofauti.
Tuseme kazi hizo zote mlikuwa mnadhaminiwa na nani ili mtumike kazi zote hizo umetaja hapo na mmalize?
Kuna makazi ambao tulizaminiwa na PNUD na vikaratasi vipo. Kuna kazi ambao tulizaminiwa na GTZ, vikaratasi vipo. Na kuna makazi ambao sisi wenyewe tulijiendesha sawa vile watoto wa mji tujisaidie ili kwetu kusiharibike, vyote tulivifanya.
Sasa kwa muda huu serikali haijafanya jambo lolote kuhusiana na kazi ambazo mnazozifanya. Unafikiria mtaendelea kutumika kazi hizo bila kuwepo msaada wowote toka serikalini au watu wengine?
Unajua serikali mbele ya kuzaminia mtu ni inakuwa inajifunza kwanza watu, sababu miongoni mwa watu watu wabaya walishakuwa wengi. Lazima serikali iangalie nani ambaye anaweza akapiga hatua mbele ya kusaidia serikali. Baada ya hapo sasa ndio serikali inasaidia mtu. Serikali haiwezi ikakamate pesa na kutupa hivi hewani bila kujifunza kwanza, au kanisa au ONG local au ONG international, ili mfuko isisikilike. Mwenyewe anapewa pesa anakuwa Tanzania, anakuwa Kenya, anakuwa huko wako mkujifunza visi wanavyoona, wanapita pita, wanajifunza nani ambao tunaweza tukampatie kazi na ile kazi aipe heshima. Sawa vile hapa Baraka, Emo Baraka ilichaguliwa kunivo ya hapa muvile la Baraka, yeye afanye maaktivite yote ya mabarabara ya mji wetu wa Baraka na notification iko.
Hivi hii kazi inatumikwa na EMO au inatumikwa aje? Unaweza kufafanua kidogo?
Naweza nikaongea kama Emo ni cooperative na iko na dokima F92 kutoka Kinshasa.
Emo ni coopérative, mais mwile Emo ni coopérative ya kanisa Troisième Eglise Malkia wa Ubembe, manake ni wafuasi wa kanisa wenye ile kanisa iko na ONG yao inaitwa Coopérative Emo Baraka.
Oh. Asante ndugu mtazamaji, labda tunaweza kuomba kwako mkuu kiongozi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe utoe ujumbe kwa watazamaji wetu ambao wanakususia unakula pesa ambazo unapewa na baadhi ya viongozi na watu wengine wanaokuwa na nia ya kusaidia za kukarabati barabara za kata na barabara nambari 5. Unaweza kuambia kitu gani? Labda ujitambulishe tena, kwa sababu huyu hajue jina lako ni nani, kwa sababu umejitambulisha hapo mbeleni.
Mimi ni Waiselelwa Neno wa Pili, kiongozi mkuu wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, sawa vile president wa Coopérative Emo Baraka. Kulingana na uoga ambao watu wanaweza kuwa nao, ni kawaida, kila mtu ni mshakiwa, lakini naweza nikaongee mawili matatu. Ni kusema hapa kwanza, kuna kazi ambao mimi ninatumika, kuna baadhi ya watu ambao walishawahi kusaidia kidogo yao bila kuwaficha. Mtu wa kwanza alikuwa Dewilo, ni garso wa Kubalala. Ule garso wa Kubalala alinitumiaka $100, ile $100 nikatumika chini ya antene ya Airtel ndani ya jiji la Baraka mu centre commercial, na maimaje iko. Nikapata mtu mwingine Kamu mtoka mbali iko Amerika, akanitumia $50 pamoja na bwate mbili za maji, mikate na andazi. Zile nazo walifika nazo rasmi, na akaleta mashini compactateur ya portatif, ile mashini
Ile mashine ambayo inaponda ya kushindilia udongo.
mashini ya kushindilia compacteuse portatif, tulishindilia nayo na ile kazi ikaendeshwa na ikamalizika. Baadhi ya hapo tukapata mtu mwenyewe anaitwa Metre Mangalantange. Ule simusemaki sababu ni mfuasi wangu. Turu ya kwanza alileta $100, turu ya pili akaleta $110. Tukakarabati kutoka ku Maison Escale, yulu ya Maison Escale kwa Miocho, kulikuwa hata magari watu wanaanza gongwa na kufa. Tukakarabati ile sehemu na ikafika mwishowe. Na hivi tu kuna mwingine ambao amenitumia sehemu ya vyombo, naye iko pale Amerika Kentucky, alituma beshe na sahau jina lake hapa, vipawa 29, akatuma pioshe piki 15. Vile vitu vyote nikavipokea, na hivi makazi ambao niko nayo niko nachapisha ndani ya ile makazi, ile vyombo navyo navitumikisha. Hadi hapo akuja wahi kuwa awe mfanya siasa wa provinsi ya Sud Kivu, awe mfanya siasa mwenye iko kumeri ya Baraka, awe nani, hajawahi kuya mbele yangu anipatie senti ya kusema tumika na hii senti hapa. Ile aibu sehemu ambayo natembea iko matope, kuna sehemu ambayo mimi niko nataka kuanguka, nikishaona vile ile sadaka ya kanisa nikiipata $100, $200, na nilizaminiwa na rais wakati nilishimikwa gari, na ile gari nikaileta, nikaona siwezi nikatembelee gari za kutembelea sawa vile Prestige, nikaona niwe na gari ambayo itanisaidia mimi kanisa na cooperative yangu kusaidia serikali, kusaidiana na serikali muzile barabara za makata, kuweka hapa na pale malaterite, na njoo kazi ambayo mimi naendeza.
Asante ndugu mtazamaji, ni kiongozi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe hapa Baraka. Yeye ni msimamizi dunia mzima, anasimamia kama alivyosema, na kina mwanzo lazima kiwe na mwisho. Mimi ni Bijou Machozi mbele ya kamera, na upande wa nyuma wa kamera ni Wilson, naye pia anakuambia bye kwa haya ambayo tulikuwa tukiyaongelea kuhusiana na swala linaloleta dugudugu miongoni mwa wakaaji. Kiongozi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe anakuwa akipewa pesa kutoka viongozi mbalimbali na kuzitumia kwa mazumuni ya kukarabati barabara. Amekanusha na kusema ni uongo, bali kuna misaada midogo toka watu wa roho nzuri au roho ya mzuri. Nasema kwaheri.